Kifaa kile ulichokiacha kile ndo kifaa, lakini sio huyo muuza mkaa. Unaacha mtoto wa kishua.
Nampenda mwenzako
yule kaka, mtoto wa kishua. Pesa ipo mama.
Wewe sema umekielewa, maana ndo mambo yako shoga yangu, unaona hujaacha.
Naachaje kwa mfano?
Ndo vitu vyako. Hey.
Shoga mniache.
Ngoja niende, maana ndo sasa hivi hapa ndo nilikuwa naelekea huko kumwangalia magembe wangu.
Kumekucha. Ah, shoga yangu mwenye magembe yako tusokwa na magembe sijui tubebe nini? Sijui shoka, sijui mapanga, sijui visu, hata sielewi.
Shoga ukome kidogo kidogo, ukizoea uache. So ukisema magembe magembe jembe lile.
Kwa bwana gani? Ila kwa sababu ndo ushapenda.
Ushamuelewa. Acha niende mie, usinichanganye. Tutaonana lakini uje nyumbani.
Nitakuja.
Uje.
Ila umeacha kifaa udugu wangu, sio hiyo shida yako lobeba.
Peleka wewe.
Safi, mbona huonekani?
Mimi nipo, ndo umepotea mshikaji wangu.
Sasa sikia yale mambo vipi, ulifanikisha kwenda kwa Masai na Wasukuma?
Yaani mambo mimi nakwambia ondoa shaka. Yaani mambo mara mimi nishakamilisha.
Ulipata dawa lakini?
Ondoeni shaka, wewe mlete tu.
Sasa sikia, nitapanga siku nimlete. Muda wowote namleta kwako. Kwa sababu hata yeye kashafanikisha kupata vile vitu ulivyomwagiza. Kingine, pale tulipoweka dili siku ile, inabidi uhame uende sehemu nyingine. Sisi tunaelewana? Ehe, inabidi uhame uende sehemu nyingine ambayo hata hajawahi kufika. Kwa hiyo ndio hivyo.
Poa basi, haina shida. Ila sema mshikaji wangu ananizingua.
Nini?
Kwani mimi na tuliongea nini mwanangu?
Pole sana.
Asante.
Endeleaje?
Yaani mkono unaniuma yani hapa. Yaani hata sielewi.
Ila umenidanganya.
Feti, nimekudanganya nini? Mkono unaniuma yani hapo unajua. Yaani niliambiwa nitapona siku mbili nilipoenda kwa madokta. Lakini sasa hivi yani kila kunapokucha yani mkono unazidi kuniuma yani hata sielewi.
Wewe si umeniambia unaumwa malaria wewe. Mbona sasa nakuta mkono umevunjwa, sijui umetenguliwa huo? Hata sielewi.
Feti, mimi nilihofia kukwambia. Naomba unisamehe kwanza kwa hilo. Kwa sababu nilihofia kukwambia, nikikwambia utakuwa na wasiwasi juu yangu. Lakini haya masuala ya kiume, kwa mkono tu utakaa sawa, hata usijali. Ila nitakaa sawa maana
Yaani unanitisha sana yani. Ina maana unaumwa hivyo kweli, unanidanganya kabisa eti uniambie. Kwa nini sasa? Ina maana kuna watu wengine unawaambia ukweli, mimi unanificha.
Kwani Feti aliyekwambia mimi naumwa mkono nani?
Ni ulijua sitaambiwa, nimeambiwa. Yaani kweli uumwe uvunjwe hivi, mimi nisiambiwe? Kaniambia rafiki yako. Niambie.
Wizi, wizi, wizi karibu.
Sasa karibu tena. Asiniambie kweli?
Mimi sikutaka uwe na wasiwasi Feti. Unajua Feti, mimi nakupenda unajua. Kwa hiyo najua kitu chochote endapo kikinipata kibaya, lazima utajisikia tu vibaya. Kwa hiyo mimi niliogopa ile kukwambia utakuwa na wasiwasi juu yangu. Kwa ndio maana nikaamua kukwambia mimi naumwa malaria.
Aya. Angalia hata sijakushika we muoga kweli.
Feti. Wewe unauma.
Hebu sasa tunyooshe sasa.
Ah.
Oh na na na. Oh na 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 na. Oh na na na. Unajua kitu ni kitu kweli. Hmm? Kwa mfano hapa nikimeta mtoto wa Madangote hapa, hatutoi kitu. Atakuwa ametoka tayari. Sasa mimi najua kutwa namuomba Mungu Baba akuepushe na mabaya mabaya, na unitunzie madhaifu yangu sije ukasema. Kama hunipendi sana, naomba niwe rafiki yako jamani.
Maana kukaa mbali na wewe mwenzako siwezi.
Babe, mbona asubuhi asubuhi mavoko?
Mara moja moja nikikumisi nitakupigia. Na baby niambie.
Baby, mbona mavoko asubuhi asubuhi?
Si unajua tena oh. Unajua tena sisi wasanii. Wasanii nini asubuhi naamka unajipanga kwanza. Si unajua ile. Alafu unajua mimi na collab na mtoto wa Dangote.
Wewe tena?
Ai, hujui?
Sijui, maana nakuona tu hapa asubuhi na vibe mavoko mengi hapa. Hata sijui.
Yaani na vibe kinyama. Na collab na mtoto wa Mama Dangote. Unajiweka sawa, unajua kuna ushindani. Unajua ukimtoa Mondi hapa Bongo mimi.
Wewe tena, ila unajua kuimba.
Hapo ndo nakupendeaga mpenzi wangu. Sababu unanisupport kwa hali na mali, ndio maana napenda. Sema nini baby?
Mm.
Nakupenda vibaya.
Nakupenda pia, lakini mbona umevaa vitu asubuhi asubuhi, mara kofia sio miwani?
Brandi, si unajua brandi yangu ni kubwa.
Sasa brand peke yako humo ndani?
Wewe usiwaze. Kila kitu kitaenda sawa.
Sio. Fresh basi, mimi nakutegemea wewe, njoo naye basi.
Wala hata usijali. Nitamleta na pesa tutapata mimi na wewe. Tutaitumia kwa pamoja.
Sawa.
Alafu wewe sio sawa tu. Usinifelishe. Yaani ili dili inabidi liende vizuri. Ukinifelisha rafiki yangu tutaonana wabaya. Sitokuelewa hata kidogo. Si unanielewa? Sio useme haya sawa. Basi sawa. Kuwa makini na kazi yako. Tunaelewana? Ukinitaka mimi basi inabidi ufanye kile ninachokuambia. Ndio utanipata. Lakini ukinifelisha rafiki yangu sitokuelewa hata kidogo. Basi poa.
Haina noma mwanangu, poa. Huyu mtoto huyu kwa vipi? Yaani hata mwenyewe hela zenyewe namtapeli yani. Nimwambia msindikize akiondoka tu mimi kija tu hapa nakuta mtu hayupo, nishati zangu sauzi. Nampiga mpaka yeye mwenyewe. Haya ndo maisha. Maboya kama hawa, mapenzi ya watu huyo kazi Kiswahili tu. Acha aende. Ataniletea tu yule mtu nampiga chapu tu afu mimi natembea. Utakuta makopo tu yamekaa hapa yananing'inia.
Yaani mkono unaniuma yani hata sielewi. Lakini nimetumia dawa tu usijali. Nilienda kwa madokta wamenipa dawa, kuna dawa ya kuchua, kuna dawa nyingine. Waliniambia tu siku mbili, lakini sasa nashangaa sasa hivi mkono unazidi kuuma.
Ile swala sio la kukalia kimya. Na aliniambia walokuumiza. Mimi mwenyewe nishapanga kikosi huko.
Ah, sema bwana zako bwana ndo hao, ila sema tu mimi nilitaka tu tumalize kiume, sema tu ndo hilo. Waliniwahi. Huu mkono unaniuma. Ni tena sasa hivi ndo naona unazidi. Feti nini wewe?
Majembe, mbona unakuwa hivyo bana? Mimi nakuchemshia maji nikukande.
Feti hapana, Feti.
Inabidi nikukande.
Natumia dawa ya kuchua unajua.
Dawa isaidii, yani mpaka nikukande na maji ya moto ndo nitaondoka.
Feti mimi tayari mkono ushakaa sawa. Ushakaa sawa mama, ushakaa. Unajua tayari mkono ushakaa sawa eh? Ushakaa sawa.
Hapana, haujakaa sawa.
Unaona? Unaona tayari ushakaa sawa.
Hai, hebu
Kidogo kidogo unaenda sawa.
nikuguse basi.
Ndio kidogo kidogo unakaa sawa.
Unanidanganya wewe, unanidanganya.
Feti mkono umekaa sawa. Feti.
Hapana. Ngoja nichemshe maji.
Feti ni Feti.
Subiri.
Ah.
Maji hapa.
Sasa wewe balaa la moto nalijua wewe, maji ya moto.
Sasa hautakaa sawa, yaani bila kuchemsha maji haukai sawa.
Ah.
Ngoja nichemshe kidogo. Haina kwa hiyo. Nikiondoka hapa utaniambia.
Na wewe sasa suniaje tu bana, mimi mkono mkono ushakaa sawa tayari.
Kaa sawa. Hapana, wewe unaugulia hivyo mimi nikuache.
Yaani ushakaa tayari sawa au mkono Feti?
Tulia basi.
Ah, yaani mwanamke wewe mbishi. Mimi mkono Feti umekaa sawa, si unaona? Hata siugulii.
Pale hapa.
Ah.
Hapo sawa.
Ah, Feti sikiliza. Nisikize Feti. Mimi natumia dawa ya kuchua unajua.
Hapana, sasa unatakiwa uchue kidogo na maji.
Feti mimi nataka Feti natumia dawa ya kuchua.
Hebu subiri.
Ah,
Acha kuwa basi muoga, toa hiyo kamba.
Feti, mimi natumia dawa ya kuchua.
Yaani mimi siondoki hapa nakwambia.
Ah,
Siondoki mpaka nikuchue.
Feti maji ya moto najua hayo.
Hata sio ya moto. Nimepasha kidogo tu.
Ah.
Bana usiniogopeshe basi, jikaze. Sasa wewe ndo Mwanaume tena jikaze. Tutoe hii kamba kwanza.
Ngoja tuangalie.
Mwanaume huyu.
Nanili na kitu kizuri kinaanzia ndani ndio kinatoka nje. Au hujui?
Najua.
Haya, wapi tena hiyo? Maana nimekuona asubuhi asubuhi hapo.
Ndio naenda saluni.
Sawa, inaenda kazi inaendaje lakini?
Kazi inaenda vizuri, lakini kuna vitu vimepotea. Naomba uniongezee hela kidogo, niongezee vitu, maana vimeisha kabisa moja. Vimebakia tu kidogo.
Hebu ngoja kwanza hiyo. Kwani ni biashara gani unafanya haina faida? Kila siku unakuja kuomba tu.
Bei, sio kwamba haina faida. Sema tu vitu ndio vimeisha hivyo.
Vitu vimeisha sawa, si vimeuzika?
Kama vitu vimeisha nisikwambie.
Hasa sawa vinaisha, ile inaenda wapi? Kama biashara kweli inashindwa kujiendesha yenyewe, unafikiri tutaiweza? Nakumbuka sijakulazimisha kuifanya hiyo kazi. Ulisema mwenyewe unapenda mambo ya saluni, mimi nikufungulia. Nashangaa tena kila vitu vikiisha unaniomba hela. Hela zinaenda wapi?
Unasema hivi mwanaume kweli?
Feti mimi nishakata mkono. Unaona mpaka kama nimetoa. Feti taratibu.
Tulia basi. Tulia basi.
Feti taratibu basi.
Aya, tutaki. Pole, pole, pole jamani.
Feti.
Bado, bado pale.
Basi tayari Feti.
Nyosha kama tayari, nyosha mkono kama unanyoa.
Nitakaa sawa Feti.
Bado kiungio hakijakaa sawa hivi. Bado hapo kwenye kiungio.
Feti, Feti. Feti.
Hapa ndo penyewe. Umeona? Umeona? Si unaniogopesha kwa kweli. Yaani huo mkono inabidi ufanyie jambo kwa kweli.
Yaani wewe una roho mbaya wewe mwanamke, una roho mbaya sijawahi kuona.
Sio roho mbaya. Mimi nikikuhurumia utapona. Mkono utakuwa una shida, sio kawaida mkono kuuma hivyo.
Sio kawaida nini wewe? Wewe una roho mbaya wewe.
Aisee, wewe muoga.
Kwanza hata kama ungekuwa wewe kwani ingekuwaje? Hata kama ungekuwa wewe.
Asante mwanaume wewe, mimi ningeumia ningemsaidia kweli. Mbona wewe muoga hivyo?
Wewe unaongea tu, wewe unaongea tu. Yaani ungekuwa wewe ingekuwa hivyo hivyo.
Asiji tena kukusaidia kama ndo hivyo.
Yaani ndo kama umeutonesha upya sasa mkono.
Amna, uvalishe kamba basi.
Navalisha mwenyewe.
Yaani mimi naumia, yaani kama vile ndo mimi ninayekandwa, maana unavolia.
Sasa ungekuwa wewe ungefanya hivi bwana, ungekuwa wewe ungekubali.
Ah bwana, acha kudeka hivyo.
Wewe ungekuwa wewe ungekubali.
Acha uoga basi. Sasa na mimi nifanye nini kama wewe ndo hivyo, mimi nitafanyaje?
Ujiulize tu mwenyewe, yani kuna biashara gani ambayo haina faida? Kuna maana gani ya kuifanya biashara kama haina faida?
Sio hasara kubwa sana, lakini vilivyoisha pale ni rasta tu na jeli na vitu vingine vidogo vidogo. Kwani vitu gani hapo vikubwa vilivyoisha? Si nimekuambia uniongezee kidogo tu.
Da. Sawa, ngoja niangalie itakavyokuwa.
Sio uangalie mzigo unatakiwa leo.
Sema umeshanitoa kwenye mudi. Nilikuwa naweka mistari hapa, nilikuwa na collab na mtoto Madangote, tulikuwa tunaenda kutoa hit. Da. Sema haina shida. Sema hapa sina cash sasa hivi, lakini nitakutumia kwenye simu, sijali, sawa?
Sawa, ndio maana nakupendaga.
Bye.
Haya.
Shatoka kwenye mudi kabisa hapa. Sijui nianzie wapi.
Endelea kuimba.
Aona nana, ngoja nijaribu kama itaingia tena. Siwezi kukubali kushindwa. Kutwa namuomba Mungu Baba akuepushe na mabaya mabaya. Mbona kaa inapita penyewe hii?
Mkono unauma huu.
Aya, uvalishe kamba basi.
Navalisha mwenyewe.
Hey, huyu kaka kiboko. Pole.
Sema wewe una roho mbaya.
Sio roho mbaya, nikikuhurumia uponi. Yaani mtu yoyote anayeumwa na mkono lazima umkande.
Ukimhurumia haponi.
Ah, wewe roho mbaya tu. Oh, mtu namkanda, wewe mkandaje mtu kama hiyo?
Basi mimi siji tena kukuona, nitakuacha waje wanaokuona au?
Ah, asante. Bagaya simu inaita hiyo.
Ndio itakaa sawa.
Simu yako inaita hiyo.
Jamani.
Vipi vipi Feti?
Mama, baba anapiga.
Eh? Babako anakupigia? Pokea sasa.
So mwanangu umetisha.
Au vipi?
Nilikuwa naandaa mistari hapa na collab na mtoto wa Mama Dangote nini mtoto wa Kimanyema. Tunataka tutoe kitu.
Acha basi.
Ah, si unajua mwanangu?
Eh.
Sema mwanangu nini? Umetisha sana.
Na hapo penyewe mwanangu umepoa mwanangu.
Si unajua ile ile.
Yaani hapo umepoa mwanangu.
Unajua ile?
Sema hapo ulichozingua nini? Hayo meno ilibidi uweke yenyewe sasa.
Uyaoni?
Asione vipi sasa mimi ningekwambia.
Nimemwazima mtoto wa Mama Dangote. Sina kwambia na collab naye yule.
Da, bro, sema mimi nakukubali kwa mistari mwanangu. Mimi mwenyewe nakupigia saluti mwanangu.
Mwanangu tunaua. Tunaenda wapi?
Tunaenda mjini moja kwa moja.
Mtu.
Ah.
Tunawazumu afu tuna
Umetisha, umetisha, yaani umepoa. Sema nini mwanangu? Wakati naingia huko mwanangu, nimekutana na huyo mtoto, sio poa. Kuna mtoto nimekutana naye anatoka. Poa, hii dunia sio poa.
Ah.
Kuna watoto wameumbika.
Mtoto mdogo unamaanisha ama mtoto gani? Sijakuelewa hapo.
Baba nakuja, nipo dukani. Nipo njiani nakuja baba. Aya.
Feti, kumbe hata wewe muongo pia.
Sijaaga mimi, nimeondoka tu.
Eh, wewe nenda tu na babako alipokuwa mkali sija akanifuata na bastola mimi akanipiga bwana.
Inabidi tu niondoke. Ila pole.
Haya poa mpenzi, tutawasiliana sawa?
Utakaa sawa.
Haya poa.
Pole mwaya.
Haya, asante.
Pole.
Najua unaacha simu yako ningechezea game humu.
Nimeacha wakati baba angenipigia tena.
Haya, poa tutawasiliana.
Aya, baadaye.
Mtoto fulani hivi kanyoa mfupi mfupi fulani na kishapo fulani hivi.
Mwanangu hapo ndio unapofeli sasa.
Vipi?
Yaani mwanangu hata kama hujui kusoma picha ulioni.
Mza gani?
Yule shemeji yako mwanangu.
Ah. Kumbe shemeji.
Ah, shemeji yako yule.
Da. Mimi sijajua sasa, unajua si ndo mambo yetu hayo mwanangu.
Sema unyama tu mwanangu, wewe ni mwanangu, wewe familia. Hujakosea nini? Unajua tena mwanangu, sijakutambulisha nini?
Au vipi?
Hey.
Sema baridi mwanangu, kama ndo wako mwanangu yule mkali yule.
Hapana na kaka.
Pale umetisha.
Kila kitu cheupe.
Yaani pale umeua. Sema mwanangu umechagua chombo.
Ah, si unajua tena?
Ah, mwanangu hiyo brand yako utakuja kuchukulia na masimu zetu mwanangu.
Unajua wazee wa mtu.
Ah, yaani ulipopoa hivyo mtoto hawezi kuchomoa.
Kila kitu cheupe. Kila kitu cheupe baba.
Ah, kweli.
Ah. Masaduna wacheki hivi tu.